Mwovu na Bwana, umwende hima sana, usafiwe dhambi zako, umo nini mwema wako. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Alilipa damu yake ili kukukweza kwake. Alikufa yeye Bwana, mimi nawe tuwe wema. Alilipa damu yake ili kukukweza kwake. Alikufa yeye Bwana, mimi nawe tuwe wema. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Ukifanywa kuwa mwema, mwishoni utasimama, utaingia rahani na wapenzi wa zamani. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu umwamini, ndiyo njia ya mbinguni. Ni mwanga tu nchi ile, uovu hauko kule, kwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Ni mwanga tu nchi ile, uovu hauko kule, kwamba wataka ufike, sharti huku uosheke. Unaitwa, itika tu, umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, uungame dhambi zako. Kristo tu
Waliothibitisha
People who affirm
kwamba hakika Yesu ni mwana wa Mungu, baada ya kumsikiliza yeye mwenyewe, wakarudi kwa yule mwanamke wakamwambia, sasa tumeamini.
that truly Jesus is the Son of God, after listening to him, and they went back to the woman, now we believe, because we welcomed Jesus in their land, and they have tarried with him for 2 days, and in the 2 days, hallelujah, and they have listened to him,
Maana wamemkaribisha Yesu Samaria katika mji wao, wamekaa na yeye siku mbili, ni siku mbili. Haleluya! Wamemsikiliza wao wenyewe, wakamwambia mwanamke, sasa tunaamini ya kwamba huyu ni Mwokozi, si kwa maneno yako wewe, tuna hakika.
and they told the woman, we believe that this is the Savior, not because of your sayings, we are sure.
Hata mwanamke angerudi nyuma, angefanyaje?
And whether the woman was condemned or whatever she did,
Wao hawangefuata hayo.
they did not follow that.
Je, wewe uko humu wafuata kwa sababu hii ni haki, au ni kwa sababu missionary alisema tumtolee Mungu?
You're here following because this is right, or because missionary said we should give to God.
Alisema tuungame dhambi,
And he said that we should confess sins and say we should love one another.
alisema tupendane. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hayuko, waweza fanya lolote lile, waweza enda kwa mpango ya kando, waweza enda kwa ulevi.
He's not there, so you can do anything. You can go to infidelity. You can go to whatever place, because the founder mother is not here.
Mama mwanzilishi hayuko, baba hayuko.
They're not here.
Oh, haleluya!
Yes. Hallelujah.
Mtu usiyeamini,
You are one who doesn't believe.
mtu usiyeamini,
You are one who doesn't believe.
na hukumu itakuja kesho.
And judgment will come to you tomorrow.
Aliyeamini
One who is certain,
hayuko, yuko, anajua hili ni la Mungu,
whether he's there or not, they know this is the word of God.
humuondoi hapo,
And you'll not take them from that.
wala hafuati mwingine ameingia pale nami nitaingia basi.
And they'll not follow you because you've gone to.
Kama hata rimba tu ameingia pale, sasa mimi ni nani mimi nijifanye nimeokoka sana?
If somebody else has gone into a place, then who am I that I should feel I'm more saved?
Oh, ni watu wasioamini, watakula kila kitu.
Then you are people who don't believe. And they'll eat everything.
Danieli akasema, mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
And Daniel said, I'll not defile myself the meal of the king.
sitajitia unajisi.
I'll not defile myself.
Akamuuliza Shadraka, Meshaki na Abednego, ninyi mtakula?
He asked Shadrach, Meshach, and Abednego, will you take it?
Vijana wanne wakasema sisi hatutakula.
And they said they'll not eat it.
Wakamfuata yule msimamizi, ni kweli umeambiwa utupe chakula cha mfalme, posho ya mfalme utupe sisi, lakini sisi Mungu wetu chakula hichi hatuwezi kula.
And they followed the one who was in charge. You've been told to give us the meal of the king that you should give to us. But we, our God, we cannot eat this food.
Kwa nini?
Why?
Tupe sisi mtama na maji tunywe,
You give us the pulse and water so that we can drink.
siku 10 utupe, uone sura zetu zitang'araje.
Just for 10 days. Then you see how our countenance will be.
Mkubwa akasema, ninyi mwataka kuniharibia kazi, mwataka nikatwe kichwa changu mimi.
And the leader said, you want to destroy the work. You want me to be slain.
Akasema sisi hatutakula chakula cha mfalme.
And they said they'll not, will not eat the meal of the king.
Na alipowaona wamesimama kwa hilo, ilibidi akubaliane nao,
And when he saw that they are firm in that, they had to agree with them
kawapa chakula cha mtama na maji.
and give them the pulse and water.
Siku 10 zimeisha, sura zao zinang'ara na wanajaa hekima na maarifa mengi kupita wale wanaopewa posho ya mfalme.
After 10 days, their countenance were glowing and shining. And they had a lot of wisdom and prudence, even more than those who ate the meal of the king.
Haleluya!
Hallelujah.
Wana hakika na Mungu wao, hapendi najisi.
They were certain with their God. He doesn't like defilement.
Ukisoma Danieli, haleluya,
If you read Daniel, hallelujah.